Hata leo nimeongea na Albert. Nadhani wengi mlishajua na ama sivyo mlishasahau. Ni kwa nini nilipiga marufuku mkiona mtu ananitukana mtandaoni kuchukua linki kuileta kwenye group. Nilijua mkiichukua ile linki mkienda kuona kule mnaenda kunitetea kwa kuigana. Mnaenda kunitetea kwa kuigana. Mimi sitengenezi wapiga debe. Mimi sitengenezi mashabiki. Yaani sitengenezi watu wa kunitetea nikitukanwa. Maisha yako yanaweza kunitetea kuliko comment yako. Wakati mtu anasema Mbarikiwa na hana Mungu, Mbarikiwa amepotoka, alafu mtu mwingine anasema unamuona Alex, unamuona huyo ni muumini wa Mbarikiwa huyo. Tunamheshimu kwa sababu ya vile Mbarikiwa amesababisha maisha yake, hatua yake. Mbarikiwa amepotea. Nani ambaye ni mhubiri kabisa ana watu kama hawa? Ana watu kama, maisha yako yana uwezo wa kunitetea. Maisha yako yana uwezo wa kunitetea kuliko comment yako. Sio kwamba usitetee kwenye comment, ila nakataa kutetea kishabiki. Hata leo Albert alikuwa anatoa ombi lake, anasema baba, na watu ambao nataka kama kuna mtu amekosea, nataka tuunde group la tutakao kuwa tunawanyosha hao. Yaani tukimwona mtu kakosea mahali, tunaichukua ile tunairusha kwenye group la wanyosha njia. Nikamwambia hapana, mtaanza kukabiliana na watu kimkumbo. Hamtakabiliana na watu kiufahamu. Mtakabiliana na watu kimkumbo. Yaani wote mnaanza kusema amekosea tumnyosha hapa. Mwisho wa siku wanyoshaji wengi mnaishiaga njiani, kwa sababu hamnyoshi kwa kumuelewa mtu kweli amekosea alikuwa na nia gani. Mwisho wa siku unaanza kunyosha kulingana na comment ulizoziona, kulingana na kaeneo fulani kadogo. Nikasema hapana. Nikawa namjulisha kwamba namna sahihi tunayonyosha watu wanaopotoka, hatuingii mtandaoni kwamba leo ngoja niangalie YouTube niangalie aliyepotea, ngoja niingie TikTok huku niangalie aliyepotea. Au mtu anakutumia link, basi Mbarikiwa huyo hapo kaingia kwenye 18 zenu huyo, nyokeni na hapana. Hapana. Sasa mkianza kuwa na grupu maalum la kunyosha, manake ukimkuta tu wewe kwa uelewa wako sema huyu kajichanganya, twende naye huyo. Nikamwambia Albert, tunanyosha watu kwa ufunuo au kwa uwezo wa Mungu. Ni kwamba kuna kitu unasikiliza, kuna vitu tu pengine unavisikiliza, alafu unajikuta katika kusema nayo yasema mle kuna mambo unaanza kuona haya yana madhara kiasi 1 2 3. Sasa mara nyingi mtu mwenye roho ya Mungu hautaliona kosa pale pale atakapoliona mtu mwingine. Alimadamu huyu mtu ana nia mbaya, hautaliona kosa pale pale. Hebu ripoti post ya Joe Davy, anasema uchaguzi tumemaliza. Uchaguzi tumemaliza huu. Baada ya uchaguzi tutaendelea na mambo mengine. Mimi nilikuja kushangaa ni kwa nini hawajaona huyu nabii anayemsema. Nia yake ni mbaya toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa nini hawajaona huyu nabii anayemsema kwamba aliwahi kumuinua mgombea akasema huyu ndo atakayekuwa rais, aliwahi kuanika watu wake juani. Unaanzaje kuwa nabii wakati nabii mkuu niko hapa? Sasa mimi nikaposti kwa kuuliza swali, anayemsema ni Kakobe hapa? Alafu unaacha tu atajibiwa na kufafanuliwa na watu kama Kakobe au nabii anayemsema. Sasa kusaisha watu hakuhitaji mkumbo. Hakuhitaji mkumbo kabisa. Hata ukiona wewe kuna mtu ni wa mnaita kikosi kazi, kuna mtu kamsaisha, na wewe usianze tu kucomment huyo safi sana.
Hapana, yani katika vitu nakataa, mimi nakataa mkumbo. Yani mimi ninachotaka nataka uelewa. Yani wewe unajua kabisa hii nayo comment. Kwa mfano huyu umeona ameweka kipande haka, penginevyo unamjua ni yeye amhubiri anayemsaisha ni mbaya siku zote. Lakini sivyo, ako kakipande rudi kasikilize. Kasikilize yote, na hasa kama hiki alicho challenge huyu na vingine vya kukupa changamoto. Nakuta ka challenge lakini kuna watu wanampinga kwamba hapana, hakuwa na maana hiyo, hapana hakuchukulia hivyo, hapana. Na wewe ni kushuka tu pale, ewe nyoka, manyumbu nyie, nyoka wana wa majoka, hapana, chawa wewe. Mimi siamini kwenye ushabiki. Nataka wewe unaelewa. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nilikuwa namwambia Albert kwamba hatusahihishi mtu kwa sababu Erika naye kamuona amekosea, Albert kamuona mnakosea, huyu kamuona. Hapana. Unasahihisha katika kusikiliza vingi unavyoweza kusikiliza. Kuna vitu kama mimi, kuna vitu tu nakuta nimepita hata engo ambayo ni mbaya, lakini kule kule nimeenda kukutana na kitu ambacho unaona, nadhani katika kuangalia kote nilikokuwa naangalia leo, ili eneo hili ndio ambalo Mungu angetaka hili. Na mara nyingi nikishafika tu pale nimepata hiyo, huo mtandao umeishia hapo. Hapo ni mwendo wa Biblia na daftari. Hili jambo liwe 1, 2, 3. Na kweli ukitoka na hicho, sehemu kubwa ya wananchi wanasema kweli Mungu amekuweka kama mlinzi. Sio uliingia rasmi YouTube. Sijatoa hapo kipindi. Ngoja nione wa kumweka sawa hapo. Unaona tu Magembe huyu hapo. Magembe hatengenezi watu wanaokuwa kama yeye. Hivi tupo tu. Kuna wakati mwingine kunyosha mtu ni wewe kunyooka.